Vile binadamu walivyokuwa wakifanya, vile tulikuwa tukitenda, haleluya, vile tulivyokuwa tukiishi katika upotofu, katika ulevi, katika uasi, alijifanya kama haoni.
Amina.
Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Lakini anasema sasa ameamrisha kila mtu popote pale alipo katika uso wa dunia atubu. Kama saa haya kwa mapenzi ya Yesu Kristo, ili tukaweze kubarikiwa pamoja katika ujumbe wake siku ya leo. Haleluya. Basi tuna wakati ambao tumepewa na Yesu ili tuwe na jambo la kufanya kadri tunavyoendelea kumngojea yeye katika kurudi kwake mara ya pili. Haleluya.
Amina.
Wapendwa, tunaishi katika karne hii na kizazi hichi ambacho Bwana Yesu alisema kitapita hata ufalme ukaweze kufunuliwa. Haleluya.
Amina.
Na kwa sababu hiyo tunayashuhudia mengi mabaya na mengine mazuri yakitendeka katika uso wa dunia kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya mkuu wa ulimwengu huu. Haleluya. Maana si wote wanamtukuza Yesu, wapo wanaomtukuza na wengine wanatukuza ufalme wa dunia. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini lile ambalo tunapaswa kuzingatia watu wa Mungu ni kwamba tutahadhari, kwa kuwa tunaishi katika nyakati ambapo tunatazamia Kristo Yesu na kuja kwake mara ya pili. Basi tufanye yale ambayo yanatupasa. Haleluya, tuko pamoja, ambayo yatatusimamisha hata siku ya kurudi kwake Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Na kwa njia hiyo basi tunapaswa tujijenge katika neno la Yesu, tukae katika maneno ya uzima, ili tuwe na nguvu ya kuendelea kutushikilia hata kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu nalipewe sifa.
Amina.
Ndiyo maana tunajikuta hapa, maana tumeamrishwa. Haleluya, tufanye ibada.
Amina.
Tumeamrishwa kufanikisha ibada, kuwafanya wanafunzi, kuliimarisha kanisa la Kristo, kulitakasa kanisa la Yesu. Haleluya, ili kwamba ajapo yeye mwenye kanisa alikute kwamba lipo katika usafi wote, ili ndipo aweze kwenda na kanisa lake kukaa nalo milele na hata milele.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So ningependa tufungue katika neno letu la siku ya leo, na Bwana Yesu atatubariki. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20. Ufunuo wa Yohana sura yake ni 20. Taangalia maneno pale kwa mapenzi ya Yesu Kristo. Uko pamoja?
Amina.
Ufunuo sura yake ni 20, tanzia pale mstari wake ni wa 11, na tutasomewa pale kwa jina la Yesu Kristo.
Ufunuo 20 mstari wa 11.
Ndiyo,
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe
ndiyo, kikubwa cheupe,
na yeye aketie juu yake,
na yeye aketie juu yake,
ambaye nchi na mbingu
ambaye nchi na mbingu
zikakimbia uso wake,
zitakimbia uso wake,
na mahali pao hapakuonekana.
na mahali pao hapakuonekana.
12.
Ndiyo.
Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo,
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya Yesu kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa,
na vitabu vikafunguliwa,
na kitabu kingine kikafunguliwa,
na kitabu kingine kikafunguliwa,
ambacho ni cha uzima,
ambacho ni cha uzima.
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo
Nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo
yaliyoandikwa katika vile vitabu,
yaliyoandikwa katika vile vitabu,
sawasawa na matendo yao.
Sawasawa na matendo yao.
13.
Ndiyo.
Bahari ikawatoa wafu
Bahari ikawatoa wafu
waliokuwamo ndani yake,
waliokuwamo ndani yake,
na mauti na kuzimu
na mauti na kuzimu
zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu
ndiyo waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu
kwa kadiri ya matendo yake.
Kwa kadiri ya matendo yake.
14.
Ndiyo.
Mauti na kuzimu zikatupwa
Mauti na kuzimu zikatupwa
katika lile ziwa la moto.
Katika lile ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili,
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani
yaani hilo ziwa la moto.
Ile ziwa la moto.
15.
Ndiyo.
Na iwapo mtu yeyote
Na iwapo mtu yeyote
hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
alitupwa katika lile ziwa la moto.
Alitupwa katika ile ziwa la moto.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Mchana wa siku ya leo tunazungumzia juu ya final judgment, hukumu ya mwisho. Haleluya.
Amen.
The final judgment. Tuko pamoja. Na Biblia imesema mahali tumesoma katika Ufunuo wa Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa 11. Biblia imesema Yohana akaonyeshwa katika yale maono. Yohana mambo haya hakuwa anayaona katika mwili wa damu na nyama. Mambo haya yalifunuliwa kwa njia ya maono. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Akafunuliwa kuona juu ya mambo ambayo yatakayotokea siku za mwisho, kile ambacho kitakachofanyika. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina.
Ni nini ambayo itatokea mwisho wa nyakati? Ni jambo lipi? Matokeo yake yatakuwa namna gani? Baada ya vitu vyote vya kinabii vilivyoshuhudiwa vikatangazwa na vikaonekana katika dunia, kitakachofuatia mwisho ni final judgment. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja kanisa?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni hukumu ya mwisho. Baada ya maneno ya kinabii Yesu aliyonena katika Matthew chapter 24, baada ya maneno ya kinabii yaliyozungumziwa na manabii wenyewe akina Isaya, akina Amosi na wengine. Haleluya.
Amina.
Hayo yote yakaja katika vipindi mpaka kipindi cha Yesu, na hata tunapozungumzia unabii unazidi kuthibitika katika uso wa dunia. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Maneno yaliyonenwa kinabii yanazidi kutimilizwa tena kwa upesi katika uso wa dunia, na yanapotimilizwa maneno ya kinabii, ina maana kwamba hii prophecy itaenda mpaka mwisho, na lililoshuhudiwa litakalofanyika mwisho litatokea hakika. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu alizungumzia juu ya vita, juu ya mitetemeko ya ardhi, juu ya upendo wa wengi kupoa. Haleluya.
Amina.
Juu ya njaa, vita, mataifa kuinukiana mataifa, falme zikipigana. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Dhambi ikiongezeka, Kiwango kikubwa, maovu yakizidi katika uso wa dunia, ili haya yote yazidi kusukuma na kuvipandisha vile vipindi vya kinabii mpaka kipindi cha mwisho ambapo itakuwa ni final judgment ambayo itakayotokea katika uso wa dunia. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kwa sababu hayo ndiyo Mungu amelenga na anataka kuyafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lakini kabla ya final judgment, kanisa lazima lielewe ni nini itakayofanyika mwisho, ili ajue destination yake itakuwa wapi. Haleluya! Na itakuwa vipi, kama vile anavyoendelea kuishi sasa katika uso wa dunia.
Amina.
Tuko pamoja wapendwa?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
So andiko limesema, Yohana akasema, kisha nikaona mbingu, kiti cha enzi kikubwa cheupe. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Hicho kiti hakiko katika ufalme wowote wa dunia. Haleluya!
Amina.
Hakuna rais wala waziri wala prime minister wala mbunge aliye na hicho kiti. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
So akaona kiti cheupe na yule aiketie juu yake, dunia na mbingu vikatoweka mbele ya macho yake, na havikuonekana tena. Haleluya!
Amina.
Hii mbingu tunaitazama, Biblia inasema katika Petro, imewekewa akiba ya moto. Haleluya!
Amina.
Na vyote vya mbinguni vitaunguzwa wakati unapofika. Yohana akaona mbingu zinakimbia na ardhi pia dunia zikatoweshwa. Kumaanisha mbingu na nchi vyote vilitoweshwa, vikawa vimo tena. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kumaanisha chapter ya dunia ikafika kikomo katika maono yale, vile ambavyo chapter ya ulimwengu itakapofikishwa kikomo. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja kanisa?
Amina.
Itafikisha kikomo chapter ya dunia. Imagine wakati dunia inapotoweshwa na mbingu inapotoweshwa, ni kumaanisha kwamba vitu vyote vilivyomo duniani na vilivyomo mbinguni vyote vinatoweshwa. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe.
Amina. Amina.
So hakuna majengo yatakayoonekana ya kifahari. So hakuna bahari zitakazokuweko. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
So hakuna teknolojia ambayo itakuwa imesimama bado. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Hakuna satellite ambayo itabaki angani, iwe ni Starlink au iwe ni satellite gani, haitakuwa iko bado, maana vyote vitatoweshwa. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja? Kwa sasa tunajua huku angani kuna masatellite mengi yametupwa ya kidunia.
Amina.
Kila nchi imejifungulia na imejiwekea satellite yake. Haleluya. Hata Kenya pia niliona walishatupa ya kwao.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Na nchi nyingi, Russia, US, China zimetupa, Japani zimetupa zao juu. Tuko pamoja?
Amina.
Na hata kikundi kile cha NASA kinatumanga kila wakati, wakienda wanasema kwa mwezi, sijui kufanya nini.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Lakini wakati mbingu na nchi zinatoweshwa, hakuna kitu kitasalia hiyo siku. Tuko pamoja?
Amina.
Maana ni deadline ya kila kitu kinakuwa hakipo tena, kina vanish. So kama kuna mtu atapatikana huko juu, haleluya.
Amina.
Kama kuna mtu atapatikana huku juu ameenda kwa mwezi hiyo siku, ameenda kwa jua, ameenda research ya nyota, haleluya, hiyo siku mambo yatakuwa ni mabaya.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
We just imagine, fikiria vile kutakavyokuwa. Dunia inatoweshwa, mbingu inatoweshwa, na wewe uko katikati huko huko juu. Eh? Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Na wewe uko wapi? Uko juu. Vyote vinatoweshwa, binadamu wamepanda, wanaenda kutalii, wako ndani ya ndege, wanasafiri. Haleluya.
Amina.
Wanaenda Fly Emirates, wanaenda Katari, wanaenda Dubai, wanaenda Singapore, haleluya, Malaysia. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna tishio. So Biblia inasema vyote dunia na mbingu vikatoweka mbele ya macho yake. Nani? Yesu. Havikuonekana tena, maana ni mwisho wao. Havitaonekana tena, vitatolewa kama vile mtu anavyofungua kurasa. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Vitatoweshwa kama vile ambavyo unavyoona mawingu yametanda na kisha ghafla yanatoweka. Tuko pamoja?
Amina.
Kama vile moshi inavyotoka kabla ikatoweka, vivyo mbingu na nchi zitatoweshwa. Na hii si hadithi. Haleluya. Hii si hadithi, hii si hekaya za Abunuwasi.
Amina.
Haya ni mambo yaliyo real yatakayotendeka wakati huo, maana tunazungumzia the final judgment. Haleluya, hukumu ya mwisho.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja kanisa?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
The final
Judgment.
The final Hebu nisomee kitabu Danieli sura ya 2 mstari wa 35 kwa haraka tu.
Judgment.
Daniel chapter 2 verse 35.
Mstari wa 35.
Ndiyo.
Danieli sura ya 2.
Ehe.
Ndipo kile chuma
Ndipo kile chumba,
na ule udongo
kile chuma na ule udongo, na ile shaba, na ile fedha, na ile dhahabu
na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande,
vilivunjwa vipande vipande,
pamoja vikawa kama makapi
pamoja vikawa kama makapi
ya viwanja, pasionekane mahali pake,
ya viwanjani, pasionekane mahali pake.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu
likawa milima mikubwa,
likawa milima mikubwa,
likaijaza dunia yote.
likaijaza dunia yote. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Hii ni sanamu aliyoiona Nebukadneza kwenye ndoto, alioteshwa ndoto akaiona sanamu. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amina.
Na sanamu ile, Biblia inasema sanamu aliyoiona, maana kichwa kilikuwa dhahabu. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja wapendwa?
Amina.
Na katika sura yake ilikuwa ni dhahabu, fedha, shaba na nini tena?
Chuma.
Chuma. Haleluya.
Amina.
Na hivi vyote vinavyozungumziwa vilikuwa vinasimamia falme Zile zenye zilikuwa zitokee katika uso wa dunia. Tuko pamoja?
Amina.
Kuanzia Babylon kuja ambao tunawazungumzia Medo-Persia, ambao tunawazungumzia Wagiriki, ambao tunawazungumzia Warumi. Sasa hizi falme ambazo tunazitaja alizomulikiwa kuonesha katika ndoto ile, Nebukadneza aliona sanamu, kisha baada ya ile sanamu aliyoionyesha imesimama, baadaye aliona jiwe limetoka kwa kasi pasipo na uwezo wa mtu, pasipo kuchongwa na mwanadamu, likaja likaipiga ile sanamu kuanzia miguuni. Haleluya! Penye chuma miguuni pale, miguu ilikuwa ni chuma.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Miguu ilikuwa ni ya chuma, likaipiga kuanzia miguu, likaisetaseta, ikavunjika vipande vipande, ikawa kama makapi, na haikuweza kuonekana mahali pake tena katika uso wa dunia.
Chuma.
Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ikatoweshwa, na hivi ndivyo dunia itatoweshwa. Tuko pamoja?
Amina.
Tulishapewa taswira, si kwamba ni ufunuo tu inasema. Hata Danieli Nebukadneza mfalme wa Babylon alioneshwa. Tuko pamoja?
Amina.
Vile falme za dunia zitafutiliwa mbali. Tuko pamoja?
Amina.
Saa hii tupo the last kingdom empire ambayo inatawala dunia, ambayo ni ile Rumi. Haleluya, inayotawala dunia, na mwisho wake Kristo anakuja kuangamiza ufalme wake.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Anakuja kumalizana na ufalme wake hivi karibuni. Ndio maana tunazungumzia tunakokwenda, tupate picha vile ambavyo dunia itatoweshwa, vile ambavyo mbingu itatoweshwa, kila kitu kitafika kikomo. Haleluya!
Amina.
Katika dunia na hata katika mbingu, kila kitu kitafikishwa kikomo chake. Haleluya! Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina. Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Wacha niwape mfano mwingine ndio nisonge mbele. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17, sura ya 17 mstari wa 30 na 31. Hapo tumeangalia Agano la Kale. Haleluya!
Amina.
Hebu tuangalie katika ile Agano Jipya tena, Matendo 17.
Mstari wa 30.
Ndiyo.
Basi zamani zile za ujinga
Basi zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama haoni,
bali sasa anawaagiza watu wote
bali sasa anawaagiza watu wote
wa kila mahali watubu.
wa kila mahali watubu.
31.
Ndiyo.
Kwa maana ameweka siku
Kwa maana ameweka siku
atakayowahukumu walimwengu
atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, kwa jina ni Yesu Kristo.
kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua.
Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina.
Biblia inasema zamani zile Mungu alijifanya kana kwamba haoni. Tuko pamoja?
Amina.
Alijifanya kana kwamba haoni vile binadamu walivyokuwa wakifanya, vile tulikuwa tukitenda. Haleluya! Vile tulivyokuwa tukiishi katika upotofu, katika ulevi, katika uasi, alijifanya kama haoni.
Amina.
Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Lakini anasema sasa ameamrisha kila mtu popote pale alipo katika uso wa dunia atubu. Haleluya.
Amina.
The times of such ignorance God overlooked, but now commands all men everywhere to repent. Everywhere. Hallelujah.
Amina.
To repent. Haijalishi mahali yupo, haijalishi yeye ni mzungu. Hallelujah.
Amina.
Lakini Bwana anasema you have to repent. Hallelujah. Your
Amina.
Everywhere, mahali popote pale mwanadamu alipo, awe yuko ndani ya Japan, awe ndani ya German, awe ndani ya US, haleluya, awe Russia, awe Ukraine, popote pale yupo, awe Somali, mahali popote yupo, Mungu anasema sasa mwanadamu hatubu dhambi yake. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Maana nyakati zile alijifanya haoni. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Alijifanya haoni, lakini sasa anaiona dhambi yako, sasa naona maasi yako, sasa naona maovu yako. Haleluya!
Amina.
Maadamu Yesu amekuja, hukumu iko. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Maadamu Kristo amekufa, amemwaga damu yake, binadamu hana budi atubu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Maadamu Kristo amelipa deni, amelipa gharama, amekufa kuacha hiyo dhambi, binadamu anapaswa hatubu. Ndio maana amesema wanadamu popote pale walipo watubu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amina.
Kwa sababu gani? Anasema because he has appointed a day in which he will judge the world in righteousness by the man whom he has ordained. Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina.
Kwa sababu ya wanadamu kutubu ni kwa sababu kwamba Mungu amechagua wakati. Haleluya.
Amina.
Ametenga wakati wa kufanya nini? Wa kufanya nini? Wa kuhukumu. Judgment is coming. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
The day of judgment is coming. Hallelujah. The day of judgment is doing what? Is coming. Hallelujah. Tuko pamoja wapendwa.
Amina. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hukumu
Yaja.
ya yaja.
Yaja.
Siku ya hukumu inakuja. Ndio maana nasema ametenga muda wa kuhukumu. Ndio maana unaona binadamu wanatenda dhambi za kupindukia, wanafanya maasi kana kwamba Mungu hawaoni. Haleluya.
Amina.
Anakumbuka amewaamrisha kila mwanadamu mahali alipotubu dhambi yake, maana ametenga siku ya kuja kuhukumu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Hivyo usijifurahishe kwamba hata kama ungalipo dhambini bado nasini, lakini bado Mungu hatakuangamiza, bado hatakuhukumu. Haleluya.
Amina.
Ametenga siku ya kuhukumu, ameweka siku ya hukumu, na hukumu hii itakuwa ndio final, itakuwa ndio mwisho wa kila kitu katika uso wa dunia. Jina la Yesu na lipewe sifa. Haleluya.
Amina.
Itakuwa ndio mwisho wa kila kitu katika uso wa dunia. Haleluya.
Amina.
Hivyo basi tunapaswa kufanya nini? Kanisa la Kristo Yesu, tunapaswa kusimama katika nafasi zetu, tunapaswa kusimama katika njia ambayo inampendeza Kristo, kama vile ambavyo ametuita tuweze kuhakikisha kwamba usafi wa roho zetu unakuzwa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Watu wanakujia toba, wanazitumia dhambi zao ili waweze kupona katika siku hii ambayo inakuja. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Na ameithibitisha hiyo siku, amethibitisha hayo mambo kwa kumfufua Kristo Yesu kutoka katika wafu. Kristo hakufa akazalia makaburini, alifufuka. Tuko pamoja.
Amina.
Alizifia dhambi na siku ya tatu alifufuka, na leo yuko mbinguni, anangojea appointed time. Haleluya. Anangojea siku hii ambayo imekuwa ordained ili akaweze kurudi, kama Matthew chapter 25 inavyosema from verse 31 anavyozungumza, ili akuje.
Pamoja na jeshi ya malaika wake wote mbinguni ashuke kwacha kuja kuhukumu. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amina. Amen.
Haleluya. So wale ambao wameelewa kiakili wanasema hakuna mwisho.
Amina.
Yeah? Haleluya. Wale ambao wamechanganyikiwa wanasema hakuna mwisho. Mwisho wa mtu ni wakati ameaga dunia. Kufa kwako si mwisho. Haleluya.
Amina.
Utaaga dunia, utaacha wengine wakiendelea kuishi. Haleluya. Ni wangapi wameaga tangu sisi tulizaliwa?
Amina.
Wangapi wameaga? Ni wengi. Haleluya. Lakini wengine wanaendelea kuzaliwa.
Amina.
Bado tukisubiria kitu kimoja. Kuna kimoja tunasubiria. Haleluya.
Amina.
Kuna moja tunasubiria ambayo itatamatisha vyote hivi vya ulimwengu. Wewe ukifa si mwisho ambao tunauzungumzia wa siku iliyozungumziwa katika Biblia. Ukifa hapo ndio umeanza mwanzo wa ngoma. Hesabu inaanza kuangaliliwa, uliishije? Haleluya.
Amina.
Ulikaa maisha namna gani? Umeenda upande gani? Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Siku binadamu anapofunga jicho, hapo ndipo anahakikishiwa anajua mahali anapokwenda. Maana hapa anaona na anafahamu anaenda wapi. Hawezi kosa kufahamu, anafahamu yuko wapi. Saa hiyo hiyo roho ishatoka. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna ambapo hakutaki, lakini hakutaka kumwamini Yesu, lakini hakutaki kubaya. Hataki huko, lakini hakutaka kumwamini Yesu. Sasa ulimkataa Yesu, kisha unataka pazuri. Utaendaje pazuri na wewe mwenyewe ulikataa mwenye ambaye pazuri? Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hivyo kuna final judgment, hukumu inakuja katika mwisho wa mambo yote ambayo tunazungumzia. Wakati dunia na mbingu zitatoweshwa, basi mambo yatakuwa kama vile yalivyonakiliwa katika neno lake Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Wakati ambapo wote waliokufa watafufuka.
Amina.
Usishangae, usiulize kwamba mchawi alikula nyama, sio hiyo itakayofufuka. Haleluya. Wewe ni mchanga, sio hiyo itakayofufuka siku hiyo. Haleluya. Tuko pamoja.
Amina. Amina.
Mstari wa pili wa 12 Biblia inasema hiyo Ufunuo 12 inasema, kisha nikawaona watu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi na vitabu vikafunuliwa. Alafu kitabu kingine, yaani kitabu cha uzima, kikafunguliwa pia. Wafu wakahukumiwa kadiri ya matendo yao kama ilivyoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina.
Kisha akaona nini? Watu wakubwa kwa wadogo kwenye maono yale. Watu wakubwa kwa wadogo. Jina la Yesu na libarikiwe.
Amina.
Wamesimama mbele ya nani? Wamesimama mbele ya nani?
Ya hicho kiti cha enzi.
Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi cha mwana kondoo. Kisha vitabu vikafunguliwa. Hiyo siku kila aliyekufa, akina soso wetu ambao waliokufa miaka ambayo hata babu zetu wengine walikuwa hawajazaliwa, walikufa zamani. Eh? Vizazi kuanzia Methusela, Adamu, akina Jared, akina Enoko, haleluya, akina Elia, akina Musa, vizazi vyote kuanzia Adamu vitafanya nini?
Amina.
Vitafanya nini?
Itahukumiwa.
Watasimama pale mbele ya kiti cha enzi cha mwana-kondoo.
Ili wahukumiwe sawasawa na matendo yao. Siku hiyo hata kina Enoko wataonekana. Siku hiyo akina Luti wataonekana. Haleluya.
Amina.
Siku hiyo akina Nuhu waliojenga safina watatokelezea siku hiyo. Siku hiyo hata mke wa Luti aliyefanyika kuwa chumvi, jiwe la chumvi, atatokelezea. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watatokelezea. Siku hiyo akina Sulemani, akina Daudi watatokelezea mbele ya kiti cha enzi. Kwa sababu gani? Hakuna mtu amehukumiwa, hakuna mtu ametupwa jehanamu. Haleluya! Hakuna hukumu imefanyika, wote wanasubiria hiyo final judgment.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Tena wanasubiria maisha yaliyotangazwa tangia vizazi vilivyoishi karne na karne katika uso wa dunia, bado wanasubiri ahadi ambayo tumeahidiwa ya mapumziko. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Wakubwa kwa wadogo wataonekana wakiwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha mwana kondoo, maana ndiye atakayehukumu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kisha Biblia inasema vitabu vikafunguliwa, vitabu vikafunuliwa, na tena pia kitabu kingine kikafunguliwa. Sasa tuna kitabu na kuna vitabu. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Kuna kitabu na kuna vitabu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Kitabu na vitabu vinavyozungumziwa, kitabu cha uzima cha mwana kondoo na vitabu ambavyo vinazungumziwa vya hao majina yao yaliandikwa, hao wenye dhambi, hao ambao hawakumwamini Kristo, maana ni wengi kuliko wenye haki. Tuko pamoja? Ndio maana napewa nafasi inayotosha ya vitabu.
Amina.
Hakusema kitabu kikafunguliwa na tena kitabu kingine kikafunguliwa, vitabu na kitabu. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Kadiri vile majina yao yalivyoandikwa, waliokuwepo vitabuni na walio kwenye kitabu. Walio kwenye kitabu ni wenye haki, ni wale waliomwamini Yesu, ni wale waliookoka, ni wale waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, waliosalimisha maisha yao ya dhambi wakampatia Yesu. Haleluya! Yesu akawapa maisha yake, wakawa wanaishi si wao wanaoishi, kama vile Paulo anavyosema, si mimi niishie, bali Kristo Yesu ndani yangu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Maana Pauli Saul alikufa, yeye alikufa, akawa Yesu ndiye anaishi. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Tuko pamoja, si mimi ndani yangu, bali Kristo Yesu.
Amina.
Maana ukiishi wewe bado utasalia dhambini, ukiishi wewe bado utasalia katika uongo, ukiishi wewe bado utasalia katika uchoyo, ukiishi wewe bado utasalia umenaswa na dunia, utapenda dunia kuliko Mungu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Lakini Yesu akiishi ndani, utakaa na lile neno katika 2 waraka wa Yohana anasema msipende dunia. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Maana apendaye dunia, pendo la Baba liwezi kuwemo ndani mwake. Tuko pamoja kanisa?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja? Hivyo vitabu vikafunguliwa na kitabu kikafunguliwa.
Amina.
Kisha Biblia inasema watu wale wakahukumiwa sawasawa na nini? Tuko pamoja?
Amina.
Wakahukumiwa sawasawa na
Yaliyoandikwa
wakahukumiwa sawasawa na
matendo yao.
haleluya, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao.
Amina.
Wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Hebu angalia katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Sikia vile anasema Yohana. Hicho kitabu cha uzima.
Ufunuo 3 Mstari wa 5.
mstari wa 5. Ndiyo.
Yeye ashindaye.
Yeye ashindaye
atavikwa hivyo.
Atavikwa hivyo Mavazi meupe.
mavazi meupe. Wala sitalifuta kamwe jina lake.
Haleluya. Wala sitalifuta kamwe jina lake
katika kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha uzima.
Nami nitalikiri jina lake.
Nami nitalikiri jina lake Mbele za Baba yangu.
mbele za Baba yangu. Na mbele ya malaika zake.
Na mbele za malaika zake. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja kanisa.
Amina.
Yesu anakiri anasema, yeye amwaminie, yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, naye hatalifuta jina lake. Basi hapa kuna question mark, kumaanisha jina linaweza kufanya nini? Kufutwa. Hiyo tunaipata pale katika wakati wa Musa. Haleluya.
Amina.
Alipomlilia Mungu anasema, Mungu anasema wacha niangamize hao watu, nitatengeneza kizazi kingine. Haleluya.
Amina.
Mungu akamwambia, wewe tulia wewe, hatunilifute jina lako. Hata kama unaondoa basi lifute jina langu. Haleluya.
Amina.
Mungu akamwambia Musa, wewe uelewe kitu unachosema. Mwenye jina linayofutwa ni atendaye dhambi. Haleluya. Anayetenda dhambi ndiye jina lake linaweza futwa, na Mungu ndiye afutaye, si mtu wa kumwambia Mungu. Kama ingekuwa ni binadamu wa kumwambia Mungu afute majina, hata wewe usingekuwepo bado unaishi. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Leo hivi usingekuwa hai. Nadhani ni wangapi ambao naona wewe ni kesi, wewe ni shida. Haleluya.
Amen.
Wewe ni matatizo. Ni wangapi wewe? Wangelisema kitambo sema, futa la Collins ungekuwa umefuta. Haleluya. Futa hilo jina. Nivute lisiwepo tena. Lakini sasa Mungu akamwambia Musa, sinaambiwa na mwanadamu le mwenye nafuta, sinaambiwa na mwanadamu chenye nafanya. Ni mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe ni mwenye haki. Kauli yangu ni kwamba yeye atendaye dhambi ndiye jina lake linaweza ondolewa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Naweza kulifuta jina lake likatoka kwenye kitabu kile cha uzima, lakini ni Mungu afanyaye kazi hiyo. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Tuko pamoja wapendwa. Akasema he who overcomes will be clothed in white clothing, and I will never blot his name out of the book of life, but I will confess his name in the presence of my Father and the presence of his angels. Hallelujah. Hallelujah. Si mbele ya Baba peke yake atalikiri jina, lakini hata mbele ya malaika wake watakatifu atalikiri jina la huyo mtu, maana aliyaishi maisha matakatifu. Hallelujah. Alimcha Bwana, alimwamini Kristo, alijaribu kutafuta namna zote za kuhakikisha kwamba jina lake linadumishwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Alijaribu kupambana kuondokea uchafu na uovu ili jina lake liandikwe pale, kama vile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa kuwa mapepo yamewasikia yakatoroka, wakapona wagonjwa, mapepo yakatoweka. Furahieni kwa sababu majina yenu yanapatikana wapi? Katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kuna watu wanafurahia miujiza. Haleluya. Kuna watu wanafurahia cheo, kuitwa cheo kile anachoitwa. Haleluya. Lakini hiyo haina maana yoyote mbele za Kristo. Kristo anasema furahieni kwa kuwa majina yenu yamenakiliwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja wapendwa.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Kwa hivyo kipo kitabu cha uzima, hilo tunahakikisha. Kipo kitabu cha uzima.
Na hapa ndipo sasa inapasa binadamu azinduke, ili binadamu afikie jina lake kuwemo kitabuni. Mwimbaji mwingine akaimba, jina lako liko kitabuni. Haleluya. Jina lako linapatikana kule katika kitabu, maana itakuwa tabu kama lipo katika kitabu, lazima liko kwa faili zile zingine ambapo ni vitabu, linapatikana kule kwingine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kule halitakosekana. Kama wale waimbaji wanaimba vitabu vyote vimekosekana, haiwezi kosekana vitabu vyote. Kama haitapatikana kwenye kitabu, vitabu faili zile lipo pale, maana kila mtu amenakiliwa sawa sawa na matendo yake. Haleluya.
Amen.
Faili ya mtu huwa inafungwa, chapter ya mtu inafungwa wakati anapokufa, anapotoweka duniani, siku anapokata roho, faili yake inafika kikomo. Haleluya.
Amen.
Yale yote yaliyonakiliwa kwenye faili yake yanakuwa yako vile yamehifadhiwa, siku ile yatasomeka. Hii ambayo iliyonakiliwa katika faili, jina lake lilikuwa wapi? Hivyo wale ambao wanadanganya wanadamu wanawaambia kwamba tunaweza kuomba sasa, mtu ambaye amekufa, mtu ambaye ameenda wapi, amejikatia tiketi mwenyewe ya kwenda mahali alikojikatia, kwamba inawezekana siku hiyo watu wakifa sasa tukatoa sadaka, tukaja tukatoa mifugo pale, tukachinja, tukachoma dhabihu, tukaomba na tukachoma ubani pale, alafu tukasema Bwana na umusamehe dhambi zake hata kama zilikuwa nyingi, umusamehe, awe msafi huko mbele, ili awe kama pamba. Wewe, haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Baba, muweke mahali pema peponi. Wewe mahali pema peponi, wewe ndiye wa kuweka. Haleluya. Anayeweka ni Kristo, anayeweka ni yeye mwenyewe. Siku uliyoshamulishia ni wapi unapoenda, ni siku ulipoishi duniani kama tunavyoishi leo. Kila mtu akona faili yake. Haleluya.
Amen.
Uko na dokumenti yako. Unaona kama pale shuleni kila mtoto ako na nini? Ako na faili yake. Akifanya mtihani anaambiwa kesho mkuje na files. Zikija ananakiliwa mtihani alikofanya. Kama alifanya 00 anaandikiwa 00 yake. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Na hata mbingu kila mtu ako na faili yake. Inasoma jina lako. Mungu hawezi confuse hata kama kuna John 200 hawezi confuse. Haleluya. Hawezi confuse.
Amen.
Hata kama kuna Steve wengi hata 500 hawezi confuse ni yupi anayemsema. Haleluya. Maana kila faili inambeba mtu yule yule. Haleluya. Kwa jina lake na kazi yake na vile alivyoumbwa na alichokiumbiwa kiko pale. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Sasa Mungu anaiangalia anasema, okay, John ulipatiwa miaka 30 hapo chini na maisha uliyoishi wewe ndio ulikuwa ukienda kanisani lakini hukunipenda. Haleluya.
Amen.
Hukunipenda. Sema siku zote nilikuwepo kanisani, siku zote niliabudu, sikukosa ibada, nilikuwa nafika mapema. Sema hukunipenda. Haleluya. Kwa sababu gani? John jina lake aliko hapa, alionekani hapa, lakini kule kwingine litapatikana, kule kwingine litapatikana. Sema hapana, ni huku, mimi nataka huku. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Kisha Bwana anasema hapana, na muhukumu kila mtu sawasawa na matendo yake na kazi zake na aliyoyafanya akiwa hapa duniani. Kile ambacho alichosimamia hapa chini ya jua ndicho ambacho atakachohukumiwa nacho pale mbinguni. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Maana Biblia inasema Bwana wetu Mungu ni mwaminifu, anajaji kwa haki, anahukumu kwa haki, hana partiality yeye. Haleluya.
Amen.
Hana upendeleo, hawezi kukupendelea, hawezi kuwa kama some churches. Haleluya. Ambaye anafinyiwa kitu kidogo, hawezi kuwa kama wao. Ndio wao wanaweza finyiwa akapotosha haki, lakini huyu tunayemzungumzia yeye ni jaji wa haki. Haleluya.
Amen.
Anajua kumhukumu kila mtu sawa sawa na matendo yake mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu na libarikiwe.
Amina.
Biblia inasema pale katika mstari wake wa 13, andiko linasema hivi: Bahari ikawatoa nje wafu waliokuwa ndani yake, kifo na kuzimu vikawatoa nje wafu waliokuwa ndani yao. Kila mmoja akahukumiwa kufuatana na matendo yake. Haleluya!
Amina.
Hao ni wale waliokufa, akina nyanya zetu, akina babu zetu, wajomba, mashangazi, mawifi. Haleluya!
Amina.
Mabishop, mapapa, hao ambao waliotangulia. Haleluya!
Amina.
Wakalala wakasema wameenda mbele za Bwana, wamepumzika mbele za Bwana. Siku hiyo itajulikana kama walipumzika mbele za Bwana. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
On that day tutajua kwamba walipumzika mbele za Bwana, mbele za Bwana. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa sababu watahukumiwa wanadamu sawasawa na matendo yao.
Amina.
Kila mtu atahukumiwa kadri alivyotenda. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na vile ambavyo alivyoishi maisha yake hapa duniani. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu na libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Wafu wakafufuliwa, wafu wakafufuliwa. Haleluya!
Amina.
Bahari ikawatoa. Haimaanishi kwamba kuna mtu yuko baharini. Tuko pamoja.
Amina.
Hakuna mtu ako baharini, hakuna mtu ako shimoni pale pale walikochimba ile kaburi, hakuna mtu ako pale ndani. Haleluya!
Amina.
Pale kilichofukiwa pale ni dongo lile, mchango utarudi kwa mchanga. Haleluya! Ni mchanga, mifupa, kama inawezekana siku hiyo ikapatikana kama ipo na nywele, lakini ile spirit, ile soul haiko pale ndani, ile nafsi haiko pale ndani, iko mahali paka ambapo ilipojichaulia, inangojea siku hiyo ya kuhukumiwa naye Bwana wetu Yesu Kristo sawa sawa na matendo yake aliyoyatenda akiwa hapa duniani.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Unajua kujivuna kwingi kwa mwanadamu na kujipiga kifua kwingi kwa mwanadamu kunafika kikomo ile siku anapokata roho. Eh? Haleluya!
Amina.
Inafika kikomo, mahesabu yake yanafika mwisho, mbio mbio zake zinafika mwisho. Haleluya!
Amina.
Kisha anaenda kungojea mahali ambapo si amepumzika, si atapewa pumziko, si ataambiwa karibu mwanangu, pole kwa kazi, pole kwa shida, pole kwa matatizo yaliyokupata. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Maana hakuwahi msimamia Yesu, hakuwahi mkubali Kristo katika maisha yake. Sasa siku ile inapowadia, hakuna pole atapewa, hakuna kutulizwa atakakotulizwa moyo wake, maisha yake hakumwishia Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kwa hivyo siku hiyo wafu watatoka, walio baharini watatoka, makaburini watatoka, kila sehemu watatolewa, wataletwa mbele zake mwana kondoo. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Hata waliokuwa wakimtusi, waliokuwa wakimtukana, kuna waliomkufuru wakasema sijui ati chama kina umaarufu hata kuliko huyo Yesu. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Kwamba chama kina umaarufu hata kuliko nani? Yesu. Hakuna vile chama cha siasa kinaweza kuwa na maarufu kumuliko Yesu. Haleluya.
Amina.
Hakuna chochote, hakuna cheo, hakuna pati, hakuna mwanasiasa, hakuna mbunge, hakuna waziri au rais anaweza kuwa na maarufu kumuliko yeye aliyeziumba mbingu na ardhi. Haleluya. Ni makufuru. Na wakati mwingine ukimdhihaki Mungu anaweza kukustrike. Haleluya. Wakati mwingine anaweza kustrike pale pale.
Amina.
Tuko pamoja? Ni wengi, mifano ni mingi ambao waliomkufuru Mungu akafa, wakashikwa na magonjwa ambayo hayaponi.
Amina.
Walikuwa na pesa, lakini pesa haikuwasaidia. Wakatembezwa katika hospitali, wakaenda India, China, wapi, hakuna, hawakupata dawa ya kuwaponya, wakafa. Haleluya. Wewe si mdhihaki Mungu.
Amina.
Haleluya. Yeye hadhihakiwi.
Amina.
Yeye ni Mungu aliye juu ya akili zote za wanadamu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Awezaye kuua na Awezaye kuuisha. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Ana uwezo huo. Ayubu anasema ana uwezo huo, auishe au auwe, ana uwezo. Tuko pamoja, watu wa Mungu?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Kwa hivyo ikatoa bahari, bahari ikawatoa iliyowameza, na kuzimu pia ikatoa. Haleluya! Na sehemu zote mahali walipokuwa wakatolewa, ili waweze kuhukumiwa kufuatana na matendo yao, wapate kusimama kizimbani, wasimame kizimbani kwa ajili ya hukumu yao, maana siku ya hukumu imewadia. Haleluya!
Amina.
Binadamu, nasema hivi, maisha unayoyaishi, uwe ni mlevi, uwe ni mzinzi, uwe ni mtu ambaye ni wa rushwa, uwe ni mtu ambaye ni mwizi, haleluya, wa kupotosha roho za wengine, nikimaanisha manabii wa uongo, haleluya, na makristo wa uongo, hao wote washirika hao wote na wale ambao wanaoana jinsia moja, mume na mume, binti na binti, siku hiye hawataepa hukumu. Haleluya! Ikiwa hawezi kutubu, maana kule watu waliitu waletwe waje kutubu ili tumuombe Yesu msamaha, tulikosea. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Hii ni siku ya kuhukumiwa, ni saa ya hukumu ambapo binadamu hakuji kutubu, binadamu hakuji kumulilia Yesu msamaha. Yesu nisamehe, saa hii nimeona mahali niko kwenda siku nzuri, sasa nimekubali kutubu dhambi yangu. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Toba ni saa hii, kuyakabidhi maisha kwa Yesu ni sasa, kabla siku hii haijafika. Maana ni hakika kama vile mbingu ilivyo na nchi, ya kwamba siku hiyo itafika. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Itafika. Na katika dalili zote hatupo mbali na mambo tunayozungumzia, kwa dalili tunazoziona katika uso wa dunia, ndio bado tunaendelea kupasa sauti kusema ni saa ya kumgeukia Kristo Yesu kabla the final judgment haijafika. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ni saa ya kuacha nyumba mbili kuwa na nyumba moja. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Ndoa ni ya mke mmoja, si wawili. Tuko pamoja?
Amina.
Si wawili au watatu, ni mmoja. Na kila ambaye atasalia na nyumba zake mbili, I assure you kwamba siku hiyo utapona. Maana Mungu siku ile alipomlalisha Adamu hakutoa mbavu mbili. Tuko pamoja?
Amina.
Alitoa moja, akamtengeneza aliyempa jina Adamu kuwa mwanamke. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Na Mungu akasema sasa, bwana ataacha wazazi na binti ataacha wazazi, si mabwana wataacha au mabinti wataacha. No, haleluya!
Amina.
Ni mmoja, one wife one husband. Tuko pamoja?
Amina.
Hiyo ndio plani ya Mungu, hiyo ndio mpango wa Mungu. Maana walioishi, Sulemani alikoseshwa uzima nao wake 800 na mazuria kadhaa. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Kuingia uzimani, na si yeye peke yake, kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba binadamu mwanamume awe na mke mmoja. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Hata Ibrahimu alipomwoa Sara.
Alipokuja mwanamke yule gari mwingine, matatizo yalitokelezea. Tuko pamoja?
Amen.
Mpaka ikabidi Mungu akamwambia sasa, mfukuzeni huyo mwanamke na mtoto wake, mtii mke wako Sara vile amekwambia. Na akamrausha asubuhi na mapema na chupa na maji, wakatoroshwa wakaenda. Kasalia Isaka pamoja na mama yake pamoja na Abrahamu. Kwa sababu gani? Mpango wa Mungu ulikuwa ni imara. Jina la Yesu na libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hivyo kanisa la Kristo Yesu, msichanganywe, msitake kuchanganyikiwa, maana siku hiyo the final judgment itakapofika, kuna watu wengi sana watahukumiwa kwa sababu ya ndoa zao. Haleluya.
Amina.
Walizoishi vibaya watahukumiwa kwa sababu ya maisha vile walivyoishi, vile walivyokaa katika zile ndoa. Watahukumiwa sababu ya ndoa, watakosa kuona uzima wa milele. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wengine hata sasa ni wachungaji, wengine hata ni mabishop, hawana wake sahi, wamewapa taraka. Haleluya.
Amina.
Wamewafurusha. Wengine ni wamama pia ni mabishop na mareverend, hawana waume, wamewakimbia. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Lakini wanahubiri bado Yesu, bado wanasimama majukwani wanamhubiri Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Lazima tuanze kutengeneza kutoka ndani, maana hukumu itaanzia katika nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Hukumu itaanzia nyumbani, itaanzia nyumbani, katika nyumba ya Bwana. Hapo ndipo hukumu itaanzia. Kwa hiyo matayarisho yaanzie katika nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Hii si siku ya mkutano wa siasa. Hiyo sio siku chifu atakuwa ameitana mkutano. Hiyo sio siku ambayo Trump atakuwa na sherehe, dunia itatazama. Haleluya.
Amina.
Ni siku ya hukumu, wanadamu watahukumiwa. Ni siku ya kilio, ni siku ya machozi, ni siku ambayo binadamu atakuwa anaambiwa destiny yake itakuwa wapi. Haleluya.
Amina.
Milele. Haleluya.
Amina.
Umilele wako utakuwa wapi? Mahali ambapo Biblia inasema pahali pa kusaga meno, pahali pa kilio, pahali pa giza, pahali pa machungu, pahali pa masikitiko, huzuni isiyoisha. Haleluya. Watu wa Mungu, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja kanisa, maana ni hukumu ya mwisho ambayo inapaswa wewe uelewe, inapaswa wewe ujijenge katika utimilifu wa Bwana. Unapaswa jiweke tayari, ukiangazia siku hiyo, uanze kujiprepare, uyaishi maisha matakatifu sasa, uanze kuacha mizaha, tamaa na anasa za dunia hii, uanze kujitayarisha kwa sababu ya siku hiyo ijayo. Haleluya! Kila binadamu mwenye mwili atahukumiwa.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Tuache sarakasi, tuache vituko, tuache viduku. Haleluya!
Amina.
Tuache kuvaa vibaya ovyo katika hekalu la Bwana. Tunajiachilia visivyo sawa mbele za Kristo. Tuanze sasa kujitayarisha ili tuweze kuvaa Kristo, tuweze kujiandaa maisha yetu, mtu wa ndani aanze kusafishwa na kujengeka vizuri, ili Kristo anapokuja atukute tuko tayari, tunamsubiri kuacha kuja kwake. Haleluya! Ili tuingie katika pumziko.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Na kwa kilio, machozi, huzuni ambayo ina mwisho. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Huzuni haitakuwa na mwisho, maana kifo na kuzimu zitaachilia wale ambao waliokufa pia, zitawapeana ili waweze kuhukumiwa. Hautasema kwa kuwa wewe ulipata ajali, nilikufa bado nilikuwa ninajipanga, nilikufa ghafla. Haleluya.
Amen.
Tulichomeka kwa moto ghafla, hata ndio nilikuwa nimepanga kukuamini Yesu, lakini ajali ikatokea. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nangoja kidogo nioe, nilikuwa nangoja kidogo mwaka mmoja nipate kuolewa, ili sasa nilikuwa nikupe maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Hadithi hizi hazitasimama mbele ya Kristo Yesu, maana siku hiyo haitakuwa inabeba haya mambo. Saa ya mambo hayo ni saa hii. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Lakini hiyo tunayoisema kule, hakuna maongelezi pale, hakuna majadiliano ya pale, hakuna majadiliano ya pale. Dhambi. Dhambi. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata ukiona watu wako mbioni, wako bize katika mafumbuzi, wako bize mpaka sasa wametengeneza mashine human body wash, wametengeneza mashine ya kuosha, kukuogesha wewe. Wewe unaingia ndani, una kama 15 minutes, inatumia 15 minutes. Imetengenezwa na Japan. Haleluya. Japan imetengeneza mashine ya kuogesha mtu. Sasa wewe unaingia ndani, wewe unakaa huko, unaogeshwa 15 minutes, ukitoka ukiwa uko sawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia hata ukitengenezewa maisha unakula ukiwa umekaa tu mpaka unawekewa mdomoni, wewe unafungua tu mdomo. Haleluya. Kila kitu kinashughulikiwa mpaka unafungua, unaambiwa open your mouth. Una open your mouth, unalishwa. Hata hivyo vyote vikiandaliwa upewe, nakwambia kwamba hizo starehe zote zitaisha. Haleluya, zitafika kikomo, maana siku tunayoitazamia hiyo ni siku ya kila kitu kinaletwa kikomo chake. Kwa sasa vinaweza kuonekana na uzuri, vinaweza kuonekana vya kuvutia machoni pa wanadamu. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Wewe unatembea bila pesa, unaingia kwa nasema lipa na M-Pesa, M-Shwari, sijui poji na biashara, lipa na hiyo, nasema chuchu chuchu, ishakwenda mara moja. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ambaye anakwenda rahisi, lakini kosa kumwamini Kristo. Wewe shika dunia, wewe kamata ulimwengu, wewe kamata anasa, wewe msahau Kristo Yesu. Kataa wokovu, kataa kumwamini Yesu, kataa kubadilika, kataa kugeuka. Hiyo siku inakuja. Haleluya. Hiyo siku inazidi kuchongea, inazidi kukaribia kwa haraka tena, maana mambo ya unabii yanaendelea kutimilika. Kila tunapolala tunaamka, siku zinaendelea kuondoka. Haleluya. Zinaendelea kuyoyoma, zinaendelea kuongezeka. Kila tunaposongea mabaya yanazidi kuongezeka duniani. Haleluya.
Amina.
Wanadamu wanazidi kuondokewa na utu, hawapendi wenzao, wanazidi kuondokewa na utu. Utu mwenzake anaweza kumeza kabomu akaja pale katikati yenu kwa nyumba, akakaa hapo katikati yenu, kumbe amemeza kabomu, ametulia na hesabu minutes pale, alipuke puu, nyote mkufe, mshahara ubaki kwa familia wa kule kule kule. Wewe, haleluya.
Amen.
Utu umeisha kwa wanadamu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Hana shida hata ukifa, hata kukutulia sumu, hana shida hiyo, maana roho ya utu imemwondoka binadamu. Anaweza kukutengenezea vitu vya sumu wewe, vinakumaliza polepole, vinakumaliza polepole, kila vinaendelea kukupunguza mdogo mdogo. Haleluya.
Amen.
Maana roho ya utu haipo. Wickedness ambayo imeendelea kuongezeka katika uso wa dunia, tukizidi kuoneshwa katika Biblia, Yesu akizidi kutumulikia kwamba wanangu, siku zinaendelea zikiyoyoma, muda wenu wa duniani unaendelea ukiyoyoma, na siku ya hukumu inakuja. Haleluya. Na siku ya mwisho, hukumu ya mwisho yaja. Tuko pamoja?
Amina.
Hebu jiweke pamoja.
Jiwekeni pamoja vizuri. Haleluya.
Amina.
Hebu jitengenezeni vizuri, hebu jiangalie, jioji maisha yako, angalia mahali ulipo, angalia mahali umesimama, angalia vile umemshika Yesu, angalia kama ni sawa, kama si sawa, angalia kumshika Yesu sawa sawa. Haleluya.
Amina.
Jamani, siku hiyo Yesu atauliza, na ni wangapi walikuwa wanapenda kanisani?
Amina.
Na kipaza sauti, halo sauti, halo, inafika. Na ni wangapi walikuwa wanakwenda kanisani? Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Si waliokwenda na kwenda kanisani. Siku ya Kristo Yesu anauliza, na saa hii akiangalia ni wangapi ambao wametakasika, ni wangapi ambao ni watakatifu, ni wangapi ambao atawakuta bado wanamwabudu katika roho na kweli, ni wangapi ambao atawakuta saa hiyo bado ni watakatifu, maisha yao ni masafi, maisha yao hayana mawaa, hayana makunyasi, mavazi yao hayana madoadoa. Haleluya!
Amina.
Saa yake hiyo anapofunuliwa kwa sababu ya kazi hiyo ya kuhukumu wanadamu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe watu ukilala, ukishtuka usiku, unaangalia nasema, ah, kumbe ni saa 8. Sema, ah, usingizi rudi, kumbe bado ni mapema sana, usingizi rudi, ili niendelee kukanyaga mpaka kama saa 11 pale. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kumwambia Baba, umeniamsha hivi, asante Bwana wangu, maana nimeamuka, asante. Haleluya. Endelea kuniandaa, endelea kunitakasa, endelea kunisafisha Bwana wangu, nisamehe mahali popote ambapo katika usingizi huu kuna jambo nimekutenda katikati ya ule usingizi. Haleluya.
Amina.
Unajisi mbele zako, ili nikirudi mara ya pili kulala, endapo takucha parapanda italia katikati ya usingizi wangu nikiwa nimelala, tuamshe na parapanda, bado niwe bado ni msafi, msafi mbele zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbingu haitaingiwa na watu wa mzaha. Mbingu haitaingiwa na watu wenye kejeli, watu wa madharau, watu ambao hawajamaanisha kumtumikia Yesu, watu ambao mioyo yao iko mbali, wanakuja kwa ibada lakini wako kazini, wako kwa ibada lakini wako kwa shughuli, wale wa kuuza pesa wanapiga hesabu, anakumbuka jana alipata rosi sijui ya ngapi, sasa yuko kwa ibada lakini anakumbuka rosi ya jana. Haleluya, ya biashara yake.
Amina.
Si watu kama hao. Haleluya. Akili ya biashara bado na manini aliyoyapata ndio ya kwa akili na yuko kwa ibada.
Amina.
Bado haya mioyo yao haijaandaliwa katika kumwabudu Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Aweponi ibadani, kila kitu kinaswichiwa off, anabaki ni yeye na Kristo, ni mawasiliano kati yake na Yesu. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Vingine vyote vinakuwa pembeni. Anamtazama Kristo Yesu, anamwambia leo Baba, niko hapa kuacha kukuabudu, mengine yote baadaye. Haleluya, pembeni.
Amina.
Sasa niko mbele za Yesu.
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja watu wa Mungu.
Amina. Amina.
Hebu tuendelee pale mbele, verse 14. Biblia inasema namna hii: kifo na kuzimu vitatupwa ndani ya ziwa la moto. Kifo na kuzimu vitatupwa ndani ya moto. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Sasa kutakuwa na kifo cha kuseparate mwili na nafsi. Hey, haleluya.
Amina.
Maana kifo kina separate the body and the soul. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Kifo kinatenganisha mwili na nini? Na nafsi. Mwili unabaki kivyake, Nafsi inaenda kivyake. So sasa kifo hata kuwepo. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Kifo hata kuwepo, hata kuwepo tena. Maana sasa ni matengano ya uovu au ubaya wote kati ya mwanadamu na Mungu unafikishwa kikomo. Uko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kuzimu haitaendelea kusalia mahali pake, maana uovu wako umewekwa mtiri siku ya hukumu. Tuko pamoja kanisa?
Amina.
Uovu wote utahukumiwa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amina.
Na kuzimu nayo itatupa wapi? Motoni. Tuko pamoja kanisa?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Na chapter itakuwa imefungwa. Hebu nisomee andiko hili katika kitabu hiki. Somea kitabu hiki Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza 15 Mstari
Ndiyo. Mstari wa 26.
Mstari wa 26.
Ndiyo.
Adui wa mwisho
Adui wa mwisho
atakayebatilishwa
atakayebadilishwa
ni mauti.
Ni mauti. So tunathibitisha. Haleluya.
Amina.
Adui wa mwisho wa maisha ya mwanadamu atakayebadilishwa ni nini?
Ni mauti.
Ni nini?
Mauti.
Ni nini?
Mauti.
Mauti ndiye adui wa mwisho. Haleluya.
Amina.
Adui Wa mwisho, maana hakuna adui mwingine atakayesalia, lakini huyo ndiye atakayebadilishwa, maana ndiye atakuwa amesalia.
wa mwisho.
Haleluya.
Amina.
Ehe.
Mstari wa 27.
Ndiyo.
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Kwa kuwa Alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Sasa angalia, inzi zinakufa, mende wanakufa, nyoka wanakufa, ndege wanakufa. Haleluya!
Amina.
Hata mbwa wale wanakufa. Haleluya! Binadamu wanakufa, samaki wanakufa, minyama, yani kila kitu. Haleluya!
Amina.
Vinakufa. Tuko pamoja?
Amina.
Vina mauti yao. Tuko pamoja?
Amina.
So sasa mauti ni adui wa mwisho ambaye atawekwa katika lile kaburi la sahau. Pale ndio mambo yote, mwisho wa kila kitu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndiye atawekwa pale, maana mwisho wake utakuwa umefika siku hiyo. Haleluya.
Amina.
Ukisoma wasomea hapo katika 26, hapo narudi hapo nyuma.
26.
20 Ufunuo, turudi pale 20 Ufunuo mstari wa 6. Sikia vile Mungu anasema.
Ufunuo 20 mstari wa 6.
Ndiyo.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Ufunuo 20 mstari wa 6.
Ndio. Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu
Heri na mtakatifu
ni yeye aliye na sehemu
ni yeye aliye na sehemu
katika ufufuo wa kwanza.
Haya, sikia, katika ufufuo wa kwanza.
Juu ya hao
Juu ya hao
mauti ya pili haina nguvu,
mauti ya pili haina nguvu, bali
bali watakuwa makuhani wa Mungu
watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo,
na wa Kristo, Nao watatawala pamoja naye hiyo miaka
1,000. Nao watatawala na Yesu hiyo miaka 1000. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kuna mauti haya binadamu yuafa katika mwili huu. Hiyo nimetangulia kusema separation ya mwili na nini? Na nafsi. Haleluya.
Amina.
Hii ni mauti ya kwanza ambayo tunaizungumzia. Mwili unatenganishwa na nafsi yako. Lakini kuna mauti ya pili ijayo. Mauti ya pili hii ni binadamu yule, ile nafsi sasa. Nafsi ile ikiwa imevikwa mwili ambao unaingia wapi? Motoni. Haleluya.
Amina.
Katika bahari ile ya moto ndiyo mauti ya pili, ambapo binadamu atatengwa na Mungu wake milele. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Atatengwa binadamu na Mungu wake milele yote. So mauti ya kwanza yanatatiwa katika mwili na yanatenganisha mwili na nafsi ya mtu. Ndio ile Paulo anasema sasa ya pili. Sasa mauti, uchungu wako uko wapi? Maana wewe umekwisha kushinda mwili wa dhambi huu. Haleluya.
Amen.
Wakufa. Umemvaa Kristo Yesu, amekuwa vazi lako. Una wokovu wa Kristo ndani yako, unayaishi maisha ya Kristo, umemfanana Yesu, unatembea katika maisha matakatifu. Haleluya.
Amina.
Hesabu yako haimo katika mauti ya pili. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Haimo katika mauti ya pili, lakini unahesabiwa katika ufufuo wa kwanza wa hao watakatifu.
Ya pili.
Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hao ambao watakaoishi pamoja na Kristo miaka 1000, au watakaofurahia na Yesu miaka 1000. Haleluya.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Hivyo kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba ni maisha yapi unayoyaishi kwa sasa. Usidanganyike na wala usidanganywe, upoteze muda wako kuamini kitu ambacho sicho, kushika uongo. Usiambiwe mambo ambayo yatakukosesha kupangia katika ule uzima, mambo ambayo yatakufanya siku ile ukaweza kuhukumiwa na kutupwa motoni. Haleluya.
Amina.
Ni saa ya kuamua kujua kweli, kuiamini kweli, kuikujia kweli, utoke katika maneno ya uongo. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Utoke katika injili ambayo inayalaghai maisha yako. Hawambiwi mambo ambayo yatakayotukia, hawambiwi hatima ya roho yako baada ya hapa, baada ya kupanda mbegu unaenda wapi? Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
After umeplant a seed, unaelekea wapi? Wanakujua unakokwenda. After umefanya haya yote ya kushika hii na kushika hiye, kuaminishwa katika vitu vya wanadamu, unajua hatima yako itakuwa namna gani? Unaelekea wapi? Haleluya.
Amina.
Unaijua hukumu ijayo vile itakavyokuwa. Unajua hukumu ijayo ni akina nani hao ambao itawasasa. Haleluya.
Amina.
Hapa ndipo binadamu anapaswa kuelewa, asidhani kwamba wokovu wa Yesu ni kitu chepesi, rahisi cha kuchezewa. Haleluya.
Amina.
Kama vile wale watoto wanapiga mpira ya makaratasi hata ikiraruka, wanajua watashona shona nyingine. Haleluya, si ndio?
Amina.
Watafunga funga nyingine na uzi, tena watarudi uwanjani. Tuko pamoja?
Amina.
Lakini ukijua wokovu, lakini ukijua dhamana, lakini ukijua kuna hatima ya maisha ya mtu wa kila mmoja wetu, pahali ambapo tunapohitajika, mahali ambapo our destiny itakapokuwa, Ukijua hivyo, basi itakupasa wewe kuyatengeneza maisha yako, kuyatakasa maisha yako, kuyasafisha maisha yako sasa, ukaoshe utakasike mbele za Bwana, ili kuwa na kupenda uweze kuwa na nafasi nzuri ya kupangia katika raha ya Yesu Kristo. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu na libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja wapendwa?
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Andika chipu, utanunua, zitafika mwisho. Maji na vichupa utanunua, yatafika mwisho. Jamani, nakwambia hayatasimama, hayatakusimamisha siku hiyo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kasabuni kale hakata kusimamisha siku hiyo mbele ya hukumu ya Bwana, maana wewe utahesabika mwabudu sanamu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Wala anointing oil haitakusimamisha siku hiyo mbele za Bwana. Tuko pamoja?
Amina.
Lakini Mungu anataka kuiangalia, aione ibada ya mwanadamu, aone moyo wa mwanadamu ulioseparetiwa na ibada za sanamu, uliotenganishwa na vinyago na miungu. Haleluya! Moyo ambao umemridhia Bwana, moyo ambao unajua kujinyenyekesha mbele zake, moyo ambao unajua kwamba majina yanapaswa kupatikana kwa kitabu, moyo ambao unajua kwamba Bwana amesema tumtafute kwa bidii.
Amina.
Haleluya! Tumtafute kwa bidii madamu anapopatikana. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Kwamba si wazembe wazembe watakaoingia mbinguni. Wazembe wazembe hawawezi kuingia mbinguni. Watu wanataka vitu vya rahisi, watu wanataka miracle money. Haleluya! Watu wanataka pesa cha miujiza ibadani.
Amina.
No, hawa ni wazembe wazembe hawa. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Unipe mfano wa ibada zilizokuwa na wazembe wa namna hiyo. Wakati wa kina Petro ama ni wakati wa Paulo, kulikuwa na wazembe ambao wanangojea miracle money. Haleluya! Na wale ambao wanawalaghai na kuwadanganya wana wa Mungu, sasa wanaona ufalme wa mbinguni ni miracle money. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kanisa linaona ufalme ni miracle money, linakosa kufahamu hivi karata karata hizi roto hizi zitawapotezea muda, watashindwa kujitakasa, watashindwa kujiachilia, watashindwa kumtafuta Bwana katika roho na kweli. Haleluya!
Amina.
Ili wasaidiwe kuingia uzimani. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya!
Amina.
Siku yaja, siku hiyo inakuja. Bwana akasema siku hiyo inafanya nini? Inakuja. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Wazinzi wote wanaoeneza uzinzi mitandaoni, washerati wote wanaoeneza usherati mitandaoni, makahaba wanaoeneza ukahaba mitandaoni. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kwa mabaa, kwa maroji na katika vijumba na maeneo mbalimbali, tahadhari kwa kwamba saa inakuja ambayo imepangiwa, Kristo anakuja kuhukumu.
Amina.
Hii ni tarumbeta ya Bwana, ni saa ya kuhakikisha kwamba umetubu, utengeneze na Yesu Kristo ili upate msamaha wa mapema, ili upate kuandaliwa mavazi yako yatakate, ili Kristo anapofunuliwa usije kulia na kusaga meno siku hiyo inapofika. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Hebu nisomee pale katika kitabu kile cha Waebrania, Waebrania 4:16.
Waebrania 4:16.
Ndiyo.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Haleluya.
Amina.
Na basi tukikaribia kiti cha
Rehema
Kwa ujasiri, boldly. Therefore, let us come boldly to the throne of grace, so that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Hallelujah.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Siku ya hitaji, hata si siku hiyo peke yake, hata sasa. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Tunapaswa kukaribia kiti cha
neema.
Neema. Tukaribie kiti cha neema alipo Kristo Yesu. Tukaribie hicho kiti. Kukaribia kile kiti na maana ni kujitengeneza. Haleluya.
Amina.
Ni kumkubali Kristo, ni kumwamini Yesu Kristo, ni kumkubali wokovu wa Yesu. Huwezi kukaribia kile kiti bila kuja katika njia ya kumwamini. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
So wanaokaribia kwa ujasiri wanakuja kwa kuwa wameokolewa na Kristo. Wanajenga mahusiano ya karibu, wanajenga ushirika wa karibu, ibada ya karibu na Yesu. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Ili tuweze kupata huruma na tuweze kupata neema wakati tuna mahitaji, wakati tuna mahitaji. Haleluya. Wakati tuna yale ambayo tunayohitaji katika maisha yetu, tunaweza kusongea, tunaweza kusema naye, tunaweza kumlilia. Haleluya.
Amina.
Na hata siku hiyo tunaweza kusongea mbele za kiti kile pasipo na wasiwasi, pasipo na mashaka, pasipo na hofu, kwa kuwa tumeokolewa na Yesu. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tukisongea kwa ujasiri. Ndio maana Biblia inasema waovu hukimbia pasipo kufukuzwa. Tuko pamoja?
Amina.
Lakini wenye haki ni wajasiri kama simba. Haleluya.
Amina.
Wajasiri. Maana wanamjua Bwana wao. Wanajua wameokolewa. Binadamu huwezi kujidanganya kwamba hujui kama umeokoka. No, huwezi. Kama huwezi. Haleluya.
Amina.
Basi sielewelewi kama niliokoka, kama ndio namtaka Yesu. Lakini fact nafikiria kwamba niko karibu sana na hayo maisha mnasema. Mnasema nini sasa? Haleluya. Sielewelewi kama nimeokoka, lakini pia naona siko mbali vile sana na huyo Yesu. Uko wapi sasa? Haleluya. Uko wapi? Umeokoka ama hujaokoka? Tuko pamoja?
Amen.
Dhamiri ya mtu ni sahihi inavyomzungumzia. Maisha anayoishi binadamu, dhamiri yake inamwongelesha. Tuko pamoja? Hata mzinzi, dhamiri yake inamzungumzisha. Haya maisha unayokaa ni mabaya. Hata mwizi anapoenda kuiba, kuna kakitu kanamwambia, na sasa ukiuliwa, hii ni mbaya, sasa ukifa, sasa ukipigwa risasi. Haleluya. Lakini anaikataa ile sauti ambayo inamuongelesha. Tuko pamoja? Na mwenye haki naye pia ana uhakika wa kujua kama yuna Yesu ama hayuna Yesu katika maisha yake. Haleluya. Hawezi kuishi maisha hivi hivi tu, haelewelewi kama yuko wapi. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ukisikia mtu anasema hivyo, ati usijipige kifua, hakuna mtu anayejua, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, itajulikana hiyo siku. Muone huyu ni mtu wa mzaha, huyu ni mtu wa mzaha. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mtu wa mzaha, ati ni kwa neema itajulikana siku hiyo Bwana, siku hiyo Bwana atajua ni nani ambaye alikuwa sawa. Tuko pamoja?
Amen.
Wokovu, ukipokea Yesu utajua umempata Yesu. Kama unaishi maisha safi utajua mbele za Kristo Yesu, maana yupo Roho, yupo shahidi, yupo shahidi. Haleluya, wa kweli.
Yupo shahidi wa kweli, Roho Mtakatifu anayetushuhudisha kwamba sisi tu wana wa Mungu. Haleluya, haleluya, anayetujulisha kuwa sisi ni nani mbele za Bwana.
Amina.
Sasa utasemaje ujijui, ujitambui? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hiyo itakuwa lie, si kweli, itakuwa ni uongo.
Amina.
Tuko pamoja? Haleluya. Mstari wa 15, tusome pale mstari wa 15 anasemaje? Waebrania, sorry, mstari wa 14, si 15, 14.
14.
Ehe.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu.
No, hiyo Ufunuo wa Yohana 20:14.
Mstari wa 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Katika lile ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili,
Hii ndiyo mauti ya pili.
yaani hilo ziwa la moto.
Hiyo ziwa la moto. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Eternal separation. Eternal separation. Haleluya.
Amina.
From God. Mwanadamu atatengwa kabisa na Mungu wake katika mauti ya pili yake. Maana Mungu atasahau kama kuna mtu aliingia kule upande ule wa chini. Haleluya. Kama vile walikuwa wamesahau kama kuna Yona alikuweko pale upande ule wa chini, wakasema kuna kamutu uko pale, kalete hapo, kaulize kama ndio kanaleta taabu hizi, meli inatusumbua namna hii.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe. Na Mungu atasahau kabisa kama kulikuwa na mwanadamu pale.
Amina.
Mathayo 40 30 25 mstari wa 41. Biblia inasemaje? 41. And then he will say to those at the left hand, "Depart from me, you cursed, into the everlasting fire prepared for the devil and his angels." Jamani, jamani, haleluya.
Amina.
Moto ule uliandaliwa shetani na malaika zake, lakini sasa kwa kuwa binadamu majina yao yamekosekana katika kitabu cha mwana kondoo, yamekutwa katika vitabu vile vingine vya wenye dhambi, so watatupwa kwenye ile ziwa la moto. Haleluya! Ndiye akasema hii kwamba atawaambia wale ambao wako katika mkono wa kushoto, wale ambao hawakumwamini, wale ambao hawakuwafadhili, wale ambao hawakuyaishi maisha ya Kristo duniani, hawakumwangaza Yesu popote walipoenda, walikuwa wanafiki. Wakiwa katikati ya wapendwa, hapo wao si walevi. Wakiwa katikati ya wapendwa, wao si wazinzi. Wakiwa katikati ya mandugu, wao si washerati. Lakini wakiwa peke yao wanakunywa Tusker. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Wakiwa peke yao na marafiki zao wanashika mbili za Guinness. Huku sasa tukiwa pamoja, wanaonekana kwamba wao ni watakatifu, wao hawashiriki tena vitendo viovu. Siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo hakuna binadamu atajificha katika matendo aliyokuwa akiyaishi katika uso wa dunia. Tuko pamoja? Kila kitu kitakuwa hadharani,
Amen. Amina.
maana atawatenganisha kama vile mbuzi na kondoo. Mbuzi ni wenye dhambi, kondoo ni wenye haki, ambao ndio watakatifu wa Bwana. Atawatenganisha siku hiyo ili kuwahukumu, maana it's the final judgment. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja? Ni final judgment.
Amina.
Angalia mfano kidogo. Hao watoto walifanya mtihani, wale walioibiwa walinyimwa mtihani. Haleluya. Waliambiwa mtihani wao umekuwa cancelled. Majibu haku, lakini walifaa mpaka pepa ya mwisho walikuwa wameketi pale, lakini mwisho wa siku mtihani umekuwa cancelled. Jamani, 4 years on the course, miaka 4, alafu mwisho Tena umekuwa cancelled. Yaani kama hukwenda secondary school. Tuko pamoja? Ni kama hukwenda.
Amen.
Kwanza nini inaamulika ulienda? Hakuna kitu kinaonyesha ulienda. Tuko pamoja?
Amen.
Sawia na sura hiyo hiyo katika nyumba ya Kristo Yesu, kwamba miaka ambayo umeishi kanisani, miaka ambayo umeishi kwa imani, miaka ambayo umeishi ukimtumikia Kristo Yesu, alafu ifike mwisho wakati Yesu anapofunuliwa, ipatikane kwamba jina lako haliko pale. Haleluya. Jina lako haliko pale.
Amen.
Naona muda mwingine utaongezewa extra time. Ile injury 5 minutes injury, majeraha yamepatikana 5 ama 10 minutes hakuna. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nyongeza hakuna. Yesu amefika. Let us be worship. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Let us be alert. Kanisa, tuko pamoja. Tukeshe na kuomba. Tumtafute Kristo kwa bidii. Na wale ambao hawajamwamini sani hii, hebu mwiteni Yesu maadamu anapatikana akuokoe wewe. Biblia imetangulia kusema nyakati zile alizifanya kana kwamba haoni, lakini saa hizi anawaagiza wanadamu wote wakuje toba. Haleluya.
Amen.
Maana kuna wakati ameweka maalum kwa mtu mmoja ambaye atakaye hukumu. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Naye ni Yesu, naye ni Yesu Kristo ambaye atakayehukumu wanadamu wote ambao walioishi katika uso wa dunia, waliokufa na walio hai. Haleluya.
Amen.
Maana wote wataletwa ili wakaweze kusimama katika hukumu. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Usifikirie kwamba maisha yale unayoishi kimzaa kwamba una muda. Hata kama Yesu hatakuwa amefunuliwa, kifo kinapisha. Haleluya. Tuko pamoja? Hata kama Yesu atakuwa amefunuliwa kesho, kifo inapisha. Tuko pamoja? Ndio maana andaa maisha yako kabla hata kifo itakufikia, na wewe maisha yako utamkabidhi Yesu, na wewe maisha yako utayaachilia Yesu. Umekaa mtu wa uchungu, hautaki kusamehe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen. Amen.
Hiyo itakupeleka mabaya, maana Kristo akifunuliwa kukute bado umebaki uchunguni, uchungu itakuzuia. Siku ile utakwama mlangoni. Haleluya.
Amen.
Utakwama, utaingia, maana utakuwa boss. Na Biblia inasema mlango ni mwembamba. Haleluya.
Amen.
Mlango ni mwembamba, ni mwembamba. Wanaopita pale ni wale ambao wamechongwa, ni wale ambao wamechongwa wakachongeka, ndio wanaweza fiti mahali pale. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Mtu mmoja akauliza Yesu, je, watu ni wengi wanaoingia? Yesu akamwambia, jitahidini kuingia. Haleluya.
Amen.
Jitahidi kufanya nini?
Kuingia.
Kuingia. Si rahisi. Jitahidini kuingia. Hebu malizia verse 15 hiyo Ufunuo.
Mstari wa 15.
Ndio.
Ufunuo Yohana hiyo 20.
Ndio.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa, iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa
katika kitabu cha uzima,
katika kitabu cha uzima,
alitupwa katika lile ziwa la moto.
alitupwa katika lile ziwa la moto wakao kwa kiberiti.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ikiwa mtu yeyote mpendwa, ikiwa mtu yeyote, weka jina lako popote ulipo. Haleluya. Ikiwa mtu yeyote hakupatikana ameandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, alitupwa kwenye ile ziwa la moto wakao kwa kiberiti, ambao ndio mauti ya pili, na ambao ni mateso ya milele.
Everlasting fire. Hallelujah. Everlasting fire. Moto wa milele. Haleluya.
Amina.
Usiozimika. Kama ni moto usiozimika, hiyo ni ishara tosha. Kama vile watakatifu watakavyoishi na hao walio motoni ndivyo watakavyoishi. Maana watakatifu wataishi milele na Bwana. Haleluya. Watastarehe milele na Bwana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema jamani, kwamba tusiogope, tusishikwe na uoga au shaka juu ya dhiki, juu ya mateso, juu ya mahangaiko ya sasa, juu ya masumbuko ya sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana haiwezi linganishwa na utukufu unaokuja. Dhiki ya sasa, adha ya sasa haiwezi linganishwa na utukufu ujao, maisha yale ambayo yanakuja, ambapo tutaishi milele. Haya ni ya muda mchache. Tuko pamoja?
Amen.
Haya ya hapa ni ya muda mchache, lakini yapo ambayo yatakayodumu milele na hata milele. Mtu wa Mungu, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Ni ombi langu, yatengenezeni maisha yako, andaeni moyo wako, jiandae. Kama hujampa Yesu maisha yako, mpatie Yesu maisha yako. Kama hujaokoka, okokeni. Kama hujazitubia dhambi zako, hebu tubu, wacha mzaha. Haleluya.
Amina.
Siku inakuja ni mbaya, siku ya hukumu ya mwisho. Kama hujatengeneza mapito yako, tengenezeni sasa, Yesu yuaja. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ili uweze kuwa salama, ili uweze kuwa mahali palipo safe, hata anapokuja Kristo upate kujua kwamba moyo wako huna mashaka, utastarehe pamoja na Kristo hata mwisho ule. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Simama kwa mguu wako.